Thamani ya pahali hadi 1,000,000. Milioni 1. Hii nambari inajulikana kama hii nambari ni 1,000,000. 10,000,000. 100,000,000. 1,000,000, 1 million. 10,000,000, 10 million. 100,000,000, 100 million. Hapa tunaambiwa andika kwa njia ya upanuzi. Ya upanuzi. Kuna hii. Hii ni 76,882,731. Hapa hii ni milioni mia nane, 800, milioni mia nane sabini, sio sabini, ni sabini, 70,000. Ni 8,070,000. Milioni mia nane sabini, sabini, ndio ni 72. Nilikuwa nimechanganyikiwa. 651, alafu 95. Hapa kuna nambari nyingine. Hapa kuna milioni 152, alafu 63,675. Tunaambiwa andika thamani ya nambari ambayo imepigwa mstari. Ambayo imepigwa mstari. Kuna nambari gani imepigwa mstari hii? Hapa 4, hapa 3, hapa 2. Thamani ni 8,000,000. Thamani ni milioni mia nane, mia nne, milioni mia nne, mia nne. Milioni 3.
Milioni 20. Haya, tunaambiwa idadi ya watu katika Afrika Mashariki na Kati. The number of people in East and Central Africa, Afrika Mashariki na Kati, ni au Afrika tu ya Kati kwa sababu ndo Afrika ni hiyo, ongeza, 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 ongeza 500, ongeza 70, ongeza 8. Kwa hivyo tunaambia andika kwa maneno na njia ya upanuzi, na njia ya na tarakimu. Andika maneno na tarakimu au nambari. Hapa utaandika. Kwa hivyo kuna watu hii idadi, hii ndio idadi ya watu. Watu 426,118,118,578. Inatumia mfumo kama tu ile ya Kiingereza. Unasema hii nambari, unasema hizi nambari pamoja, alafu hizi nambari pamoja, alafu hii moja moja moja. Kama tu Kiingereza. Ni vile ile mtu akiona anasumbuka ni kwa sababu ni kutozoea. Na hii ni lugha yetu. Kwa hivyo tunafaa kujua kusema hizi maneno kwa lugha ya kikwetu. Andika kwa maneno. Hii ni 426,118,578. Idadi ya watu kwa mji wa Kampala. Idadi ya watu kwa mji wa Kampala ni, hiyo ni 5. Andika kwa njia ya upanuzi na maneno. Njia ya upanuzi ni hii, ongeza, hii ni, angalia hapa, hakuna, kuna nambari ambayo, hakuna elfu ya makumi, hakuna nambari ambayo iko kwa elfu ya makumi. Kwa hivyo mtu achunge, hapa ni moja. Yeah. Kwa hivyo utaandika aje? Utaandika 4,108,000, alafu 572. Tutasonga kwa ingine. Tunaambiwa kilomita 1 ya barabara iko na bei, gharama ya ujenzi ya shilingi Shilingi, hii ni shilingi milioni 75. Hiyo. Wanatuuliza tu pata thamani ya, andika thamani ya nambari iliyopigwa mstari. Hii ndio nambari ambayo imepigwa mstari. Kwa hivyo thamani ni Leseni imeisha hapo. Asanteni.